Yo basi kutokea 255, yes bana, mimi naitwa Chris Junior kutokea Cheche the Online TV. Yes bana, we got many stories bana, ikiwa ni Tuesday siku ya tarehe 19 bana. Of course mambo ni mengi sana yamehappen kwenye masuala mazima ya burudani, na jukumu letu ni kukufikishia popote pale ambako umetulia mwanetu, iwe kona ya Tanzania. Anyway bana, umetulia Dar es Salaam, umetulia Iringa, umetulia yes bana, kipande cha Ruvuma, Songea Town, yes bana, wazee wa Song Town, yes bana. Of course kama upo popote pale, bila kufikishia taarifa hizi kwa sababu ni za kwako. Yes bana, you need to get it for version kutokea hapa hapa Cheche the Online TV. Yeah bana, kwenye maisha zingatia sana kitu kinachoitwa yes bana, upendo. Upendo ni kitu muhimu sana kwenye maisha haya because kama unakuwa una upendo, kama unakuwa una love, una show love kwa wengine, basi watakujali, watakuzingatia. Yes bana, mtakuwa mna show love na life litakuwa linaendelea kinoma noma. Yes bana, zingatia sana upendo. Yes bana, upendo sio kwa mapenzi tu. Yes bana, unaweza kuonyesha upendo mdogo wako. Yes bana, mtu ambaye hata umfahamu by the way, au ambaye unamfahamu umfahamiani, aidha kaka mdogo wako, umri haujalishi bana, onyesha upendo kwa mtu yoyote yule ambaye una wish bana, au anahitajika upendo. Upendo ni kitu muhimu sana kwa sababu kinatengeneza kitu kinachoitwa good, yes bana, good combination of life, and you make life become very good and be excited in your life bana. Kutokea hapa Cheche the Online TV, yes bana, tuingie kwenye story ambayo ipo bana. Ni story ambayo kutoka hapa 255, yeah bana, ni yes bana, tunayo yes bana, tuna story ambayo inahusiana na most yes bana streamed Tanzania album OEP on Boomplay, yanamaanisha kwamba albamu ambazo zimesikilizwa sana kwenye upande wa Boomplay, yes bana, album and EP ambazo zimesikilizwa sana kwa upande wa Boomplay bana. Zote hizi tumekuandalia bana top 10 yes bana ya album bora ambazo zimesikilizwa sana yes bana kwa upande wa YouTube. You want to know all this bana, cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel wa kwanza kupata update mara tu tunapokuwa tunazidondosha taarifa muhimu kama hizi hapa, because you need to get the information. By the way, mimi niko good kabisa, nimechill right now, nikupitishie bana kwenye sikio lako. Yes bana, subscribe, subscribe. Yes bana, gonga notification bana, ruhusu notification ili wa kwanza kupata update bana tunapokuwa tunaziporomosha taarifa muhimu kama hizi hapa bana. What it is, what's happening bana? Yes bana, ni tunaweza tukazi count bana. Yes bana, top 10 yes bana, most album zimesikizwa sana kwa upande wa Boomplay bana. Nafasi ya 10 imeshikiliwa na High School. All you know that High School bana, kutokea pale Konde Gang. Yes bana, High Q, yes, kutokea kwa Konde Boy, yeah bana, itu High School. Kuna mikwaju kibao mle ndani, mikwaju ambayo naikumbuka by the way. Yeah bana, ngoma kama Fall in Love, yes bana, mikwaju mingine kibao mpaka kesho, yes bana, Never Give Up remix, yes bana, mingine kibao, yes bana, mikwaju ambayo inapatikana kwenye yes bana High School kutokea Mnyamwezini pale Konde Gang, yeah bana, kutokea kwake Konde Boy Harmonize, yes bana, yeah bana, kutokea pale nafasi ya 10 ameshikilia nafasi ya 10 kwenye most streamed Tanzanian album. Yes bana, albamu ambazo zimesikizwa sana kwa upande wa Boomplay, ameshikilia nafasi ya 10 ni kwake kutokea Harmonize. Albamu hiyo bana na milioni 58.5. And of course bana, imekuwa ni albamu bora sana kwa upande wa Harmonize High School. Mikwaju ipo mingi sana, mikwaju ya kutosha by the way. Ni bonge moja la album kutokea kwake Harmonize, na mpaka sasa tunatambua Harmonize na albamu kama of course kama nne, of course kama tatu. Yes bana, kuna Afro East, yes bana, kuna High School, yes bana, kuna Made for Us, yes bana, lakini kuna kitu kinachoitwa yes bana, albamu ya mama ambayo ameiachia hapa juzi kati. So kuna nne au tano kama sijakosea. So hii hapa bana, kuna Visit Bongo bana, yes bana, naweza kusema kama ni tano hivi. Yeah bana, Mnyamwezi na albamu kama tano. So bana, nafasi ya 10 ameshikilia Harmonize akiwa na yes bana milioni 58.5, yes bana. Lakini nafasi ya tisa tena kutokea kwake pale Konde Boy inaitwa Visit Bongo. Of course bana, amekuwa ni mtu ambaye ana make headline kinoma noma kila day, kila siku inapokuwa inaenda, kila siku ambayo inakuwa inapotea kwenye huu ulimwengu. Yes bana, nafasi ya tisa imeshikiliwa na Harmonize inaitwa Visit Bongo. Kuna mikwaju kibao mle ndani, mikwaju kama hiyo you can't forget, mikwaju mingi sana, mikwaju ipo mle ya kutosha sana kutokea kwake Konde Boy. Shout out sana, ametingiza albamu mbili mpaka saa hizi kwenye top 10 ya albamu ambazo zimesikizwa sana, of course kwenye Boomplay hiyo ina milioni 58.6. Yes bana, nafasi ya tisa bana. Lakini nafasi ya nane imeshikiliwa na Love, yes bana, Loud Sound Different, Love Sound Difference. Hii ni kutokea pale Barnaba Mopao yara bana, ameshikilia nafasi ya nane kwenye albamu ambazo zimesikilizwa sana kwa upande wa YouTube, and of course amekuwa ni mtu ambaye make hits every day, na hii inatokana na ukongwe, yes bana, kufanya kazi. Yes bana, tunatambua na hits. Yes bana, sasa hivi ana ngoma na mtu mzima kutokea pale Kings Music, namzungumzia, yes bana, Vanilla. Lakini bana, hapa juzi kati ame make headline kwenye moja na mbili tatu, yes bana, baada ya kuachia ngoma yake na Yami, ngoma inaitwa Ni Busu. So bana, kulikuwa kuna mishikaki, kuna mitikasi moja mbili tatu ambazo zinakuwa zina make headline hazieleweki, lakini all in all bana, kuchangamsha game. Albamu yake kwake Barnaba kutokea pale, yes bana, Love Sound Different ina milioni 65.1 bana. Shout out sana kwa Mopao. Lakini bana, nafasi ya saba imeshikiliwa na Definition of Love. Yes bana, namzungumzia Mbosso Khan kutokea, yes bana, maandishi matatu bana, yes bana, Selemani mwenyewe mzee wa mahits every day. Yes bana, mtoto kutokea, yes bana, Muhindini, ye bana anajiita Muhindi, yes bana, Muhindi wa Kibongo. Yes bana, ngoma ni albamu yake bana inaitwa Love No Definition of Love ipo nafasi ya saba kwa upande wa Boomplay kwa albamu ambazo zimesikilizwa sana upande wa Boomplay, ina milioni 67.6. So you can see the number is, yes, number is going viral. Yes bana, albamu hiyo ile ni mbali sana, kuna mikwaju kadhaa kadhaa, mna ngoma kama ni Kiss, yes bana, nyingine kibao bana. Yes, go time check, yes bana, get a time to check all this bana. Yes bana, the Definition of Love nafasi ya saba, lakini bana, go coming up next ni nafasi ya sita. Yes bana, The Only One King, Only One King kutokea pale Kings Music. Hii ni kwake Alikiba bwana. Yes bana, of course ina milioni 69.2 bana. Yes bana, ni album ambazo zimeshikizwa sana kwa upande wa, yes bana, upande ule wa Boomplay bana. Alikiba ameshikilia nafasi hiyo ya sita akiwa na namba za kutosha. Na by the way, muda huu bana Alikiba anaendelea, yupo kwenye collaboration na mtu mzima Chege Chigunda. Yes bana, ngoma yao inaitwa Kipofu. Yes bana, watu kama 300,000 hivi. Yes bana, kwa upande wa YouTube pale. Yeah bana, kutokea pale, yes, Kings Music. Yes bana, Alikiba ameshika nafasi ya sita, The Only One King, milioni 69.2 bana. Going up next bana, ngoma inaitwa, yes bana, nafasi ya pili ni kutokea pale, nafasi ya tano ni kutokea pale kwa Mbosso Khan. Yeah bana, ngoma inaitwa, yes bana, album inaitwa Kani. Of course aliiachia hapa juzi kati. Yes bana, kwa upande wa Boomplay ina milioni 82 bana. So you can see namba zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Yes bana, kinoma noma, namba zimekuwa nyingi sana. Of course Mbosso mpaka sasa hizi ana album mbili, so Definition of Love, yes bana, na Kani, ambazo zote zimeingia kwenye upande wa Boomplay na zimesikilizwa kinoma noma kwa upande wa Tanzania. But coming up next ni nafasi ya tatu, nafasi ya nne imeshikiliwa na Flowers kutokea pale Next Level Music, CEO Vanny Boy. The way bana, amekuwa ni mtu ambaye of course ya make headline kinoma noma, hanaga mambo mengi sana kwenye kufanya music, hanaga trending, yes bana, hanaga makato kato, yes bana, hanaga kitu kingine ambacho kina support, yes bana, kufanya muziki, anaamini kwenye muziki because the time ulifikia 11, yani kufanya magoma tu, kuachia mangoma, kuachia madude, of course hanaga mambo mengi sana ya kuzingatia. Yeah bana, yes bana, nafasi ya tatu imeshikiliwa na Made for Us bana, ni huyu hapa Harmonize tena bana, ina milioni 100. Of course bana, hii ni noma kinoma noma, yeah. Hii ni hatua nzuri sana kwa Harmonize because, yes bana, anakuwa anaingiza album tatu, yes bana, kwa upande wa Boomplay na zote zimesikilizwa kwa namba nyingi sana. Hii hapa ni Made for Us, kulikuwa kuna mikwaju kadhaa mle ndani ya kutosha. So bana, huwa hapo kutokea kwake Harmonize bana, na milioni 100, of course namba nyingi sana. Na hapa kati bana Harmonize, yes bana, ameingiliwa na mambo fulani hivi, trending zimekuwa make headline, mara oh, kuna CRDB nini na nini mikopo, lakini by the way ni ukomavu kutokea kwa msanii na kudaiwa ni kitu cha kawaida kabisa, watu wanadaiwa. So yote hayo tuachie, tunachotakiwa kuzingatia sisi ni music, how music is going on, how music is taking a place to the country, how music take up to the game. Of course tudondoke mpaka nafasi ya pili bana, inaitwa First of All, ni kutokea kwake Diamond Platnumz bwana. Of course amekuwa akimake headline kinoma noma, na this time bana anatamba na ngoma yake Ya Komasava Yeth bana, ambayo ilimshirikisha Jason Derulo. Ni remix hiyo ambayo imempa Jason Derulo. Of course ilichukua 2 weeks tu, iko na milioni kama 100 hivi. Of course kwenye upande wa milioni 10, yes bana, kwenye upande wa YouTube. So you can see kwamba ngoma hiyo bana imekuwa overall, yes bana, kwenye dunia hii au imeenda global sana, iko viral kinoma noma. So ngoma inaitwa au albamu hiyo, albamu ya kwake Diamond Platnumz, First of All, au kwa kifupi unaweza kuita 4 bana, ina milioni 1.7, milioni 107, yes bana, point nne, milioni 107.4. So you can see ni namba nyingi kinoma, na miaka of course imepita kama miaka kadhaa hivi, miaka mitatu kama mitatu minne hivi tokea itokee hiyo EP. Hii ilikuwa ni EP ambayo bwana aliwashirikisha, aliwapa shavu wa Nigeria kadhaa na Adekunle Gold na wengine kibao. Yes bana, hii ni kutokea kwa Diamond Platnumz, Simba na Masimba na Gold. So kutokea 255 Tanzania ameshikilia nafasi ya pili kwa upande wa Boomplay, lakini nafasi ya kwanza kabisa, before we go up, we go to the how to hatuja drop kwa nafasi ya kwanza bana, ni kuchana tu muhimu kuwa na kusubscribe YouTube channel ya Cheche Online TV ili uwe wa kwanza kupata update mara tu tunapokuwa tunadondosha taarifa muhimu kama hizi hapa, because we got a many hits bana, we got a many history, we got a many story, then tuna story nyingi sana, yes bana, current na zile ambazo zimetokea tu kwenye mitandao ya kijamii. Jukumu letu ni kukufikishia hapo hapo ulipo. So bana, coming up to the stories, au kuwa na sisi, ungana na sisi kwa kusubscribe. Yes bana, ruhusu alama ya notification kwenye simu yako ili wa kwanza kupata update bana. Let's ban to drop mpaka nafasi ya kwanza ni kutokea kwa Kili you know, hapa namzungumzia bana Toto Badi kutokea pale Mad Nation. Huyu hapa ni Marioo. Yes bana, ameshikilia nafasi ya kwanza kwenye album ambazo zimechukua nafasi sana, album ambazo, yes bana, zimechukua headline, album ambazo zimesikilizwa sana kwa upande wa Tanzania. Yes bana, kwa upande wa Tanzania kwenye platform ya Boomplay bana, yeye ana milioni 11 bana. Yes bana, milioni 1 point milioni 11. So bana, amechukua headline kinoma kupitia upande wa Boomplay. Huyu hapa ni Bad Nation. Yes bana, Badi this time around bana ameachia ngoma yake ambayo inaitwa iPhone Users. Yao ni ngoma ambayo bana iko kwenye Boom, iko kwenye all digital platform na inaendelea kutamba, inaendelea kuvimba. Yes bana, kwenye hii generation ni mtu ambaye anafanya vizuri kinoma noma kwa namna moja au nyingine bana. Mimi niite Chris Junior kutokea hapa hapa Cheche Online TV. Yes bana, subscribe hiyo kwanza kupata update bana. Yeah.